Sasa tuone jinsi gani ya kuweza kufanya retouch picha yetu. Moja kati ya vitu ambavyo madesigner wengi sana au maphotographer wanajivunia ni kuweza kufanya retouch ya picha na mwisho wa siku kuifanya picha iwe na muonekano mzuri. Katika video hii basi nitaenda kukuelekeza jinsi gani ya kuweza kufanya retouch ya picha yako. Binafsi nimeandaa picha hapa ambapo tunaenda kuitumia katika kufanya retouch. Tutaondoa lock, then nitaenda kwenye filter. Ukishaenda kwenye filter, utaenda kwenye camera raw filter. Ukishaenda kwenye camera raw filter kama hivi, mimi nitakachokifanya nitaenda kwenye basic, eneo la basic nitakutana na temperature, nitaongeza tu kidogo. Nitakutana na tint, nitaongeza kidogo. Then nitakutana na exposure, nitaongeza tena kidogo, lakini contrast nitaongeza kama hivi, lakini pia highlights nitaongeza tena hapa kidogo. Shadow nitaongeza kama hivi, kwenye white nitaongeza tena hivi kidogo, sio sana. Black tuache tu hivyo. Temperature tuache tu hivyo hivyo, sio sana, yani tuache tu kama hivyo. Okay, basi tutabonyeza okay. Basi picha yetu nimeweza kuiongeza temperature, exposure pamoja na black na shadow kwenye camera raw filter. Sasa tuone jinsi gani ya kuweza kufanya retouch yetu picha yetu. Kitu cha kwanza ambacho natakiwa uzingatie hapa ni kwamba hakikisha una duplicate picha yetu, utaivuta, utaiduplicate hapa chini, au unaweza ka control J. Ukicontrol J picha yako inakuwa duplicated, yaani unaweza kuigawa mara mbili. Kitu cha kwanza hapa mimi nitachokufanya ni kwamba nitaenda kwenye image. Ukishaenda kwenye image, naenda kwenye kipengele cha adjustment. Ukishaenda kwenye adjustment uta click invert, au unaweza control I kifupi chake au shortcut yake. Ukishafanya hivyo utaenda kwenye filter. Ukishaenda kwenye filter utaenda kwenye kipengele cha other. Ukishaenda kwenye other utaenda kwenye high pass. Ukishaenda kwenye high pass hakikisha inakuwa 24 kama hivyo pixel. Uta click okay. Ukisha click okay utaenda kwenye blending mode ambapo ni hii hapa. Hii ndio blending mode yetu. Uta click kwenye blending mode. Ukisha click kwenye blending mode utaenda kwenye kipengele kimoja wameandika vivid light. Uta click vivid light. Ukisha click kwenye vivid light, utakachokifanya utaenda kwenye filter tena. Utaenda kwenye filter. Ukishaenda kwenye filter utaenda kwenye blur, ambapo hapa blur itakupeleka kwenye Gaussian blur. Utaenda kwenye Gaussian blur, uta click katika Gaussian blur. Then hapa tutakadiria, au unaweza tuweka 5 au 4, vyovyote ambavyo unataka. Yes, kama hivi tuweka 5 au 3. Yes, tuweke 3 kama hivi. Nini uta click okay. Ukishaweka hapo 3 tayari, utachokifanya utaenda kwenye add layer mask. Uta add layer mask. Ukisha add layer mask utaenda kuclick katika image, utarudi tena kwenye adjustment. Ukisharudi kwenye adjustment utaenda kwenye kipengele cha invert. Naomba unisikilize kwa makini ili uelewe, kwa sababu ukikosea hizi vipengele ambavyo nakuonyesha hapa ni kwamba utaharibu picha yako. Ukienda kwenye invert picha yako itarudi kama mwanzo. Kwa hiyo utakachokifanya utaenda kwenye brush. Hii brush tool bwana, utaiongeza size yako hapa, au unaweza kaacha hivyo kwa sababu tutaongeza katika kubrush picha yetu. Katika rangi hakikisha inabaki white kama hivyo. Yes, ukisha click hapo, utakachokifanya utaenda kwenye kipengele cha kufuta sasa. Hebu tuanze kufuta picha yetu au kuweza kuing'arisha picha yetu. Kama picha yako ina mabonde mabonde au ina chunusi chunusi nyingi ambao umeiandaa, unaweza kutumia hii spot healing brush tool. Unaweza kufuta Baadhi ya vile ambavyo unaona kabisa vina nani vinaweza vikakuzuia kufanya retouch, lakini mimi na picha yangu naona iko vizuri. Kwa hiyo naweza nikatumia tu brush ili niweze kuendelea na kipengele cha kufanya retouch. Utakachofanya utaanza kufuta picha yetu hapa kama hivi. Hakikisha unaizoom tu vizuri ili tuweze kuona kama hivi. Kama hivyo. Flow unaweza kupunguza kidogo. Hakikisha ubrush kwenye hakikisha au brush katika kipengele cha nywele, kwa sababu nywele ukibrush unaharibu picha. Kwa hiyo kuwa tu makini katika kufanya retouch yako ili uweze kupata matokeo unayotaka. Ta brush kama hivi. Ta brush kama hivyo. Katika kipengele hiki nitapunguza tena flow, nitaenda kubrush pembeni humu. Yes, kama hivi. Yes, kama hivi. Kwenye macho hauwezi kubrush, usibrush kwenye macho. Yes, kama hivyo. Utairudisha nyuma. Yes, takuza futo yetu kama hivyo. Taongeza hii flow kama hivi, utaongeza flow, utaanza tena kufuta. Yes, kama hivyo. Yes, kama hivi. Yes, kama hivi. Utaifuta tu vizuri picha yako ili iweze kuleta muonekano kama hivyo. Yes, kama hivi. Yani utaenda kupunguza hii flow. Tafuta kwenye picha humu vizuri. Kwenye pua tafuta hapa vizuri, kwenye mdomo, lakini ndani ya mdomo si blush. Kama hivi. Yes, kwenye hizi rangi hizi ni rangi ambazo yenyewe picha yenyewe inazo, kwa hiyo sio nani sana kuziacha kama zilivyo. Tafuta tu kwenye kipengele cha shingo hapa na humu. Yes, kama hivyo, tafuta, uta blush. Yes, kama hivi uta blush picha yetu. Kwenye mikono kama hivi. Yes, nime control J. Kama unaona umekosea unaweza control Z ili kuweza kurudi back na kurudia yale makosa ambayo labda umeyafanya katika kufanya retouch yako. Yes, kama hivyo. Shingo kwenye mikono retouch kama hivi. Yes, kwenye shingo hapa retouch.
Niongeze hii blush, nitaongeza blush. Yes, kama hivi. Yes, kama hivi. Hivi ndivyo unavyoweza kuifanya retouch ya picha yako na muonekano umekuwa kama hivi, tofauti na mwanzo ambavyo tulivyoanza kuifanya picha yetu. Kwa hiyo nadhani kama umenifuatilia mwanzo mpaka mwisho, umeweza kuelewa jinsi gani ya kuweza kuifanya retouch picha yako na kuifanya katika muonekano mzuri. Kitu kingine hapa nitakachokifanya ni kwamba utaenda control, mimi nita control then nita click zote, nitaenda kwenye flatten image. Kishaenda kwenye flatten image, tafuta hapa, then nitaenda kwenye kipengele cha adjustment layer hapa chini, nitaenda kwenye levels, yes, hapa nachokifanya nitapeleka mbele kama hivi. Nenda kwenye adjustment layer, nita invert. Kisha invert, nitatumia hii brush ambayo itakuwa white. Nitaenda kuangalia jinsi gani naweza nikaing'arisha haya macho. Punguza kidogo, nitakuza picha, kisha kuza nitapunguza hii ufuto. Basi nitaenda kung'arisha macho yangu hapa. Kwa watu makini katika kuyang'arisha macho yako, hakikisha kwenye kala, kwenye upande wa rangi na kwa nyeupe. So kuna macho ya nyikini cheusi hapa, labda hapa ndani ya picha yako. Yes, kama hivyo. Upande huu nitapunguza ufuto, then nita blush kama hivi. Yes. Kisha na zoom vizuri na unaweza kuona mpaka upate matokeo. Kwa hiyo ukishamaliza hivyo utaenda jicho la pili. Tafuta kama hivi. Kama hivyo. Yes, kama hivi. Yes. Taenda hapa pia touch picha yako vizuri, katika muonekano mzuri kabisa. Yes, nadhani umeweza kuona jinsi gani macho yameng'aa hapa, yamependeza, tofauti na mwanzo ambapo kabla sijafanya retouch au kabla sijafanya sijaenda kwenye kipengele cha adjustment pamoja na levels. Kwa hiyo ndio hivyo, unaweza kung'arisha macho yako, lakini pia unaweza ukang'arisha kucha kama hivyo. Pia unaweza kung'arisha kucha zako upande wa kucha. Yes, kama hivi. Basi hivi ndivyo unavyoweza kufanya retouch. Hapa mbele tutaona namna gani au njia nyingine ya kuweza kufanya retouch ili uweze kuzitumia njia zote ambazo nitakuelekeza. Hivi ndivyo unavyoweza kufanya retouch yako kwa njia hii ya kufanya au ya kuingia kwenye filter pamoja na Azam pamoja na iPass. Hivi ndivyo unaweza kutumia njia hii kuweza kufanya retouch ya picha yako.
Basi nikukaribishe tena katika video zinazofuata.